Kumbukumbu ni kitu cha ajabu sana katika maisha, kwa sababu unaweza lia ukikumbuka siku ulizocheka, lakini pia unaweza cheka ukikumbuka siku ulizolia. Katika ndoa iliyojaa ahadi za mapenzi, kuna kivuli cha usaliti kinachotishia kuyumbisha msingi wa imani. Wakati uaminifu unapokuwa pesa ya thamani zaidi, mwanamke mmoja anapambana kupigania haki yake ya kupendwa na kuheshimiwa. Lakini je, upendo wake utakuwa na nguvu ya kutosha kushinda maumivu ya usaliti? Kupigania penzi lake? Hadithi ya mapenzi, usaliti na ujasiri wa kupigania furaha yako.
Nigee langu nisepe. Hivi unanilipa ama unanunulia vocha? Hmm? Kwa hiyo tunaleteana masiara, sio eh?
Sikuelewi, sikuelewi ujue.
Cha kutoelewa hapa ni nini? Kipi kigeni hapa?
Hiyo hela niliyokupa ndio yalikuwa maelewano yetu, na siongezi hata cha msalia mtume.
Acha upuuzi wewe, hapa tulipishani na maelewano, bali shughuli yenyewe. Unataka kusema haujaiona kazi?
Kumbe malaya ni wajinga hivi, na kuapia siongezi chochote kile.
Wataka uroda na hauna pesa. Kazi ni kunipekua mbele nyuma, kulia kushoto, na malipo ni haya. Na kulaani sana, ushindwe.
Hivi yule dada ni nani na anafanya nini pale peke yake? Na mbona anaonekana mtu mwenye huzuni sana aisee? Ah, sijui itakuwa anapitia nini. Ama sijui niachane naye, pengine anaweza kuwa na tatizo. Hebu mwache nimwangalie nijue ana tatizo gani.
Brighton, nahisi lengo la Mungu la kutuumba na kutuleta hapa duniani limetimia.
Mhm.
Guess what?
You just said.
Ah, can't you guess? Alfajiri na mapema hii leo nimepitia kwenye kituo cha afya kile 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 cha Bomani.
Ah, kile cha Dr. Magenge. Ina maana utakuwa unaumwa mpenzi?
Hamna, usitie shaka, ni jambo la heri. A minute please.
Dada, habari yako? Kwema kweli. Samahani sana, Najua sio ustaarabu kuingilia maisha ya mtu kiholela. Alafu isitoshe mimi na wewe hatufahamiani. Ila nimejaribu sana kuvumilia lakini nimeshindwa. Nafsi yangu inanisuta kukuona katika hali hiyo. Kwa kweli sijui unachokipitia, lakini kwa asilimia kubwa unaonekana mtu mwenye matatizo. Just by judging your looks, your tears, everything is visible.
Hamna tatizo, niko tu sawa.
Uongo hukufai wala hukupendezi pia. Unasemaje upo sawa ilhali uso wako, machozi na kila kitu kinadhihirisha wazi kwamba una tatizo.
Kwani wewe ni nani na unataka nini?
Mimi sina ubaya, ila nimeshangaa umekaa peke yako tena sehemu sio salama, alafu isitoshe unalia. Mimi nikwambie tu, maumivu ni sehemu ya safari katika maisha. Yanaweza kuwa magumu sana sasa, lakini kumbuka kuwa kila uchungu unakuza uvumilivu na hekima. Usikate tamaa. Hii sehemu sio salama, naomba tuondoke.
Nina ujauzito wako Brighton. Hongera sana, maana hivi karibuni utaenda kuitwa baba.
Eti unasemaje wewe?
Ndiyo, huamini kwani? Mimi ni mjamzito.
Ah ah, tosha tosha. Hiyo ni mizunguko yako hiyo. Bila shaka itakuwa ni mjomba wake mtoto wa nani? Sio mimi ujue.
What are you saying, babe? If I'm pregnant, then that means that you are the father of the child that I'm carrying.
Wewe mpuuzi nini? Hebu jaribu kupunguza hizo drama ambazo unanifanyia. Angela, mimi sijakuoa. Sijakutambulisha hata kwa wazazi peke yake. Yaani urafiki tu, matokeo yake unakuja kuniambia eti uko na ujauzito. Ha?
Nilikuwa bikira kabla sijapatana na wewe. Wewe ndo mwanaume wa kwanza aliyojua uchi wangu. Sikujali yote kwa kuwa nilikupenda wewe. Lakini matokeo yake unakataa ujauzito kweli Brighton?
Kujirudia rudia ni hulka ambayo sijakuza nayo na wala sijaipatia nafasi kwangu. Kukwambia kwamba nenda kamtoto babake mtoto sio kwamba sijui ninachokisema, na hapa tupo katika segere na utani wa kitoto, na maanisha ninachokisema tena nakithibitisha. Alafu muda wa kazi umewadia, unanichelewesha ujue.
Sawa Brighton, asante kwa yote, ila tambua maandiko yanasema mtakula matunda ya maneno yenu. Kwa makini sana na maneno yako, maana yanaweza samehewa ila hayawezi sahaulika.
Haya, toka.
Mimi ningependa kukupatia kadi yangu ya simu. Endapo utakuwa na tatizo muda wote, usiwe peke yako. Muda wote nijulishe, sawa?
Kwa mikono yangu nikakuamini bila mashaka, nilikupa moyo, jina langu, ukaniweka kivuli cha machozi. Nilikaa nikiomba uone thamani ya mapenzi niliyokupa, lakini ukachagua njia nyingine, ukaniacha na maswali moyoni. Hey, ah, nilidhani nitakuwa wa mwisho.
Said, usitaki niamini macho yangu. Ina maana hizi ndio tabia unazozifanya nikiwa nimetoka, si ndio?
Uliniambia kuwa mke wako mmeachana kipindi kirefu sana. Huyu ni nani? Ukimya wako unadhihirisha kuwa huyu ni mke wako. Unanificha tu.
Mimi ni mwaminifu kwako na nimekuwa lijali sana, lakini mahusiano yetu si lengo langu sasa. Ninahisi tunapaswa kulimaliza na siwezi kuruhusu nidharau. Nilikupa moyo wangu na uaminifu, lakini moyo umeuvunja na uaminifu kuupoteza. Kwa heri Said, kwa heri tena.
Na peke yangu, wewe ukiwa mbali na kweli. Waliniona nikiwa imara, hawakujua ninavyokufa ndani. Upendo wangu haukuomba mengi, uaminifu tu, sio zaidi.
Sasha, nimeishi maisha ya maumivu na simanzi kwenye moyo wangu, nikijipa matumaini ya kwamba ipo siku utakuwa wangu, lakini imekuwa tofauti. Umeishi kutumia udhaifu wangu kwa kuniumiza. Heri kuwa kipofu wa macho kuliko kuwa kipofu wa ubongo.
Kwa hiyo ulikuwa unatakaje?
Unanitendea unyama na kunipitisha kwenye magumu, kisa na maana nakupenda sana. Wajua nini? Kumpenda mtu asiyekupenda ni sawa na kuukumbatia mti wenye miba, lazima utakuchoma na kukuumiza.
Mbona unakuwa hivi leo? Basi naomba hela ya matumizi.
Sina pesa ya msaada.
Kwa hiyo nini lengo la kunitia hapa?
Unataka kujua nimekuitia nini? Wacha leo nikufundishe. Heshimu moyo wa mtu anayekupenda, kwa maana maisha hayawezi kukupa mtu mwema kwa mara ya pili.
Nilia kwa jina la ndoa, nikajifunga macho kwa uongo. Kila siku nikilala peke yangu, wewe ukiwa mbali na kweli. Waliniona nikiwa imara, hawakujua ninavyokufa ndani. Upendo wangu haukuomba mengi, uaminifu tu, sio zaidi.
Mambo bingwa,
Utani huo. Mimi wala sio bingwa, mimi wa kawaida tu.
usinilazimishe kuliamini hilo. Utakuwaje wa kawaida ilhali busara zimepata makao kilindini mwa bongo lako? Anyways, I'm Harriet.
I'm Bafan, nice to meet you, Harriet. Karibu. Natamani nikuulize hili, japo sijui nianzie wapi.
Ondoa shaka.
Nikisema nilipuuze sitapata amani na uwazi. Ilikuwaje siku ile ulikuwa umekaa peke yako, tena sehemu sio sahihi, alafu isitoshe wewe si mkaaji wa haya maeneo? Na nikukumbushe tu, wakazi wa huku sio kuaminika.
Ukifikia hatua ambapo maneno ya watu yanakunyima usingizi, jua umekuwa. Halafu isitoshe, unapoharibu maisha ya watu kwa uongo na usaliti, ichukue kama mkopo, ipo siku utailipia.
Mbona sikuelewi, Harriet?
Harriet, iwe kiangazi au masika, kukupenda wewe nitawajibika daima, na tabasamu lako mi nitalitunza siku zote ya maisha yangu. Kufikia hapo nadhani umenielewa.
Mwenyezi Mungu amekuumba kwa ustadi wa kipekee sana mpenzi wangu, akakupaka rangi za upendo,
Hmm.
akakupuliza pumzi ya huruma, alafu nini,
Hmm.
akakuweka duniani kwa ajili yangu. Derek,
Naam.
nakupenda sana. Nilishtuka sana na kushangaa kuwa wazazi wake wamemtafutia mwanamke na anaoa eti kwa ajili ya kutunza mali yao. Hivyo basi anatakiwa kuoa.
Pole sana Harriet. Sasa nakuelewa vizuri sana kabisa, ila wakati mwingine inabidi uanguke chini zaidi ya hapo ulipo ili uweze kusimama na kukua juu zaidi hapo ulipokuwa. Katika maisha ya mwanadamu, ukitaka kupata mafanikio na amani ya kweli, inabidi ujifunze kukosa usingizi kwa mipango yako na sio kwa mawazo ya mtu mwingine.
Bafana,
Naam,
unaongea kama mtu mwenye kufahamu mkubwa sana katika ulingo huu. Kwani ushaikuwa kwenye mapenzi?
nishawahi japo kitambo sana.
Na mbona iwe kitambo?
Hilo ni jambo ambalo sipendi kulikumbuka wala kulizungumza, maana huwa linanitia sana kwenye mawazo, kwani mpenzi wangu alifariki.
Usimalizie Bafana, utanisononesha na mimi pia.
Utampenda vipi mwanamke mwenye ujauzito wa mwanamume mwingine? Na isitoshe hajafariki wala hajaenda safari ya mbali, yuko homo homo tu. Na kwa kuyaongelea haya, nayachukia sana mapenzi.
Nakuelewa sana Angela, Lakini unafaa kutambua cha kushangaza hapa sio mimi kumpenda mwanamke mwenye ujauzito wa mwanamume mwingine. La, bali ni kujaribu kuziua hisia za mapenzi kwa mwanamke huyo na kutofaulu. Kwa ajili hiyo moyo wangu umeamua hivi kuwa mfano wa kipekee kwa wanaume wengine wengi wenye kasumba hiyo. Hivi nikuulize swali. Mapenzi ni nini na hisia ni nini?
Ujasiri wako unanifanya nijione kama nastahili.
Mapenzi ni jambo ambalo liko rohoni, ambalo linaweza fanya mtu akafanya mambo ambayo hayapendi, lakini kumridhisha yule anayempenda. Vile vile hisia ni sehemu ya nafsi ambayo hutusaidia sisi binadamu kuhusiana na watu. Hisia zingekuwa na mdomo, basi zingekwambia ni jinsi gani zinaongea ukweli. Lakini shida ni kwamba naongea kwa mdomo, basi itakuwa vigumu wewe kunielewa. Ila mheshimu yule unayekutana naye leo, maana huwezi jua msaada wako utaletwa na nani kesho, Angela.
Wakati mwingine watu walioahidi kukaa na wewe milele wanageuka kuwa sababu ya wewe kuchukia mahusiano zaidi.
Unapaswa kutambua tuliumbwa tofauti, Angela. Ha? Siku hizi damu haina tena uzito kuliko maji. Kwa heri Angela.
Nimeipenda sana hewa ya Mombasa. Wajua, baada ya kuishi South Africa kwa muda mrefu, nimetamani mandhari na ubaridi wa nyumbani.
Usije ukasifia sana mji mpaka ukapitiliza, haikai poa ujue.
Hamna, sio kiivo. Nina miezi 3 tangu nirudi na nina uzoefu wa mandhari yenyewe. Anyway, inakuwaje mpaka sasa hujaoa kaka?
Wewe ukiangalia umri unakuwa kweli. Oe, bado nipo soko, sijapata bado mtu mwenye naweza fanya nikasahau siku yangu ya kuzaliwa.
Mimi nikwambie tu, ukifuata uzuri wa barabara utakosea njia, na ukifuata uzuri wa mwanamke utakosa kuoa.
Kujua kuongea vizuri kuhusu maisha ya watu haiwezi kuboresha maisha yako, labda tu kama wewe DJ.
Isifikie huko bro, ila ilifikia kipindi mimi mwenyewe niliamua nikubali tu kwamba amefariki, na hichi kipindi kifupi ambacho nimekuwa huku niache tu.
Shem shem, kwema kweli? Si kawaida yako Shem, changamka basi.
Wakati mwingine unanikosea na wala sikutaka kukuuliza. Sio kwa sikuumia, bali napenda kukuona ukiwa na furaha. Lakini leo nataka nikwambie tu, mapenzi yanauma vibaya, tena yanaumiza vibaya. Na ukimchukia mtu ni vyema kumwambia kwa maneno, sio kwa vitendo, kwani matendo huumiza vibaya tena sana. Nilikupenda kwa moyo wangu wote, lakini umeonyesha kuwa mapenzi yangu hayakuwa ya thamani. Umenifundisha maana ya maumivu kwa kunivunja moyo, na sasa najua si kila anayekuambia kuwa nakupenda anamaanisha kweli. Wewe kwangu ulikuwa dunia yangu, lakini kumbe mimi nilikuwa tu kivuli kwenye maisha yako. Ulikuwa mwanga wangu, lakini umeugeuza kuwa giza lisiloisha. Ulileta matumaini, kisha umeyapondaponda bila huruma. Sikutarajia chozi langu liwe zawadi ya mapenzi niliyotoa kwa dhati, lakini leo najifunza kuuponya moyo uliovunjika kwa sababu ya uongo wako. Asante sana Cliff, asante.
Kuna muda natamani piga nduru, naitafuta nuru, nimepotea kizani. Mbona mimi kila siku nshalalamika nahisi na kufuru. Nimeona mengi, lomwita mchumba nshawe mpata na mchumba chumbani, hadharani alinsaliti. Dokta nitibu moyo wangu unauma, ukidunda nasikia sauti za maumivu. Moyo uko na echoes of pain, echoes of pain. Nitibu moyo wangu unauma, kila ukidunda nasikia sauti za maumivu.
Uwa, shida nini kwani? Ushaganyaga alafu kanasa nini?
Bro, 40 zangu zimefika. Shemeji yako manzee leo kaninasa on time manzee. Hata si in time.
Wacha nikwambie kitu. Usiogope kuacha. Jiulize utaishi vipi baada ya kuwa amekuacha. Alafu unajua nini? Maumivu ni sehemu ya safari. Ila kuendelea kuumia ni uamuzi wako wewe mwenyewe. Alafu unajua nini? Shemeji yako jana yule Angela yule kajichanganye tu nina ujauzito. Ila pote ila pote. Sielewa. Hapa ni gonga picha, gonga picha. Au sio? Sasa hii shooting tunaendelea ama ndio hivyo tunaika?
Ashatibua ile, achana nayo.
Nakuelewa babu.
Dokta nitibu moyo wangu unauma, ukidunda nasikia sauti za maumivu. Moyo uko na echoes of pain, echoes of pain. Nitibu moyo wangu unauma, kila ukidunda nasikia sauti za maumivu. Moyo uko na echoes of pain, echoes of pain. Dokta nitibu moyo wangu unauma, ukidunda nasikia sauti za maumivu. Moyo uko na echoes of pain, echoes of pain. Nitibu moyo wangu unauma, kila ukidunda nasikia sauti za maumivu. Moyo uko na echoes of pain, echoes of pain.
Nahisi kama moyoni mwangu baby boo, umeziteka hisia zangu. Ah, usiwe kama chuma ulete, ukipata unitoke, ukikosa unicheke, hata wanipige mateke, nifunike na useme I love you, I want you, mi amor, mi amor, mi
Nzuri sana, yaani nimeipenda.
Oh, ndo kawaida yangu. Alafu isitoshe 10 years of experience. I've learned a lot in this field.
Tulikutana kwa njia isiyoeleweka. Kumbe utakuja kuwa rafiki wa maana kwa maisha yangu,
Rafiki ni zawadi ya moyo.
anayekupa furaha na faraja.
Dada, kuna baadhi ya siku hazistahili kuwa masaa 24 kwa sababu zimejaa uchungu na majonzi. Ni huzuni sana kwa sababu hiki ni kizazi kisicho sahihi kwa watu wenye moyo wa wema.
Mbona sikuelewi? Unajaribu kumaanisha nini dada?
Nimemkuta shemeji yako akiwa na mwanamke mwingine chumbani. Tena cha kustaajabisha, walikuwa uchi wa kuzaliwa wakiwa kwenye tendo. Imenuma sana mpaka hivi sasa.
Yaani unasema shemeji?
Ndiyo dada, huyo huyo shemeji yako. Nilimwamini sana, lakini hii ndiyo zawadi ya uaminifu wangu kwake.
Pole sana dada, ila naomba nikwambie kitu. Binadamu ni kiumbe wa ajabu sana, na usipochunga anaweza kupa jeraha ambalo hata daktari mwenyewe hawezi kutibu. Ninajua ni jinsi gani unahisi, ila naomba nikushauri jambo. Usiogope kumpoteza mtu, bali ogopa kupoteza heshima yako pale unapojaribu kumridhisha mtu asiyejua thamani yako.
Najua, najua kweli, na kila donda lina historia, na baada ya moto ni majivu. Hivyo basi, nimeyakubali na kuyaachilia yote. Let me focus on my life now. I think I have a lot to do.
Wewe tena, yaani umenifuatilia mpaka kazini?
Mbona siku hizi hunihudumii tena kama zamani? Ama nakuboa eh?
Heti huduma. Siku moja utakuja kuelewa ya kwamba kutengana na baadhi ya watu ni mafanikio.
Nowadays siku hizi umekuwa mjeuri sana. Eti eh? Yaani mpaka unajibu vile unavyojisikia, si ndio eh?
Elewa ya kwamba ni bora kutegemea pesa ya kukopa inaweza kukutoa kimaisha kuliko kutegemea pesa ya kupewa inakulemaza kifikra. Kutokea ile siku niliyojigundua mimi ni nani na kuelewa nini maana ya mahusiano, ndiyo siku niliyojikwamua kutokana na upofu wangu kwako.
Nipe hata buku basi. Leo niende nikatengeneze kucha, maana unaongea sana.
Kwa nini unajitia mjinga na kusahau ya kwamba mimi siyo baba yako? Sina haja na wewe. Naelewa kwamba sina pesa ya kuhonga malaya. Uhalisia wa kuwa kuongea ni bure haimaanishi uwe mropokaji. Ukimya ni hekima, na hata mpuuzi ama mjinga anaweza kuonekana ana busara endapo ataamua kubaki kuwa kimya. Sasha, sikupendi tena tena.
Sijui nilikukosea nini, ila itanibidi nikubali matokeo. Aliyeuteka moyo wako, mpe hongera sana. Alifanikiwa kukupenda zaidi yangu, ila sitaki kuamini hivyo, maana naamini nilikupenda sana. Mungu akutangulie kwenye mahusiano yako mapya. Unaniacha na mimba na kidonda ambacho sijui kitapona lini. But usijali, nitakuwa sawa tu, nitakuwa sawa. Ninachokuomba tu ujue, nimebeba kiumbe chako na endapo atazaliwa salama, mruhusu akuite baba. Hivyo ndivyo kumekuwa. Haya ndo maisha nilikuwa nayapitia, ila kuna mkaka mmoja ameamua kunitambulisha kwa wazazi wake na yuko tayari kwa chochote.
Angela, palipo na upendo wa kweli huonekana waziwazi. Halafu jifunze kuachilia na sio kulazimisha. Kama jamaa unahisi anakupenda na maneno yake yanakugusa, basi jifunze kuyaamini sana maamuzi ya moyo wako kuliko maamuzi ya mtu mwingine yeyote yule.
Kaka Nazaria, asante sana.
Naam.
Kwa kweli haya maisha yamenifunza kuwa kila kitu kina mbadala isipokuwa mama yangu tu. Na kwa hali hii niliyo nayo, nakuchukulia wewe kama mzazi wangu.
Ni kweli, nakiri ndani ya nafsi yangu kuwa nimekukosea, na kuomba unipe nafasi ya pili katika moyo wangu.
Cliff, tabia ni kama ngozi tu, hata ichanwe mara ngapi itarudi kuwa ile ile. Msamaha ni wa muda tu, mambo yako moto, yakishapoa utarudi kuwa yule yule.
Mona Lisa, unanielewa vibaya. Mbona unanihukumu kwa kosa la siku moja tu?
Kile kitu kinawezekana kwa siku moja. Kiukweli sijapona bado, bali nimeyakubali maumivu. Acha yaniumize zaidi mpaka nitakapokuwa siyasikii tena. Upendo ni zawadi ambayo inapata thamani kadri inavyotolewa. Alafu kihalisia kuna uwezekano wa kubadilisha choo ikawa bafu, ila kamwe haiwezekani bafu kuibadilisha kuwa choo.
Najua kuna muda unaujua ukweli, ila moyo wako unakuwa mgumu kuamini. Unaanza kujipa matumaini yasiyo na uhai.
Angela, dunia ni mviringo ambao ndani yake umewekewa chemchemi mbili. Ipo chemchemi ya wema na ipo chemchemi ya mabaya. La kustaajabisha ni kwamba watu wengi sana wameyapalilia na kuyaangalia chemichemi ya mabaya na kuyaacha chemchemi ya mema. Lakini ngoja nikwambie jambo fulani. Sisi kama waumini tunavyojua ya kwamba mabaya siku zote hayawezi kushinda mema. Nami nakuahidi dada yangu, wema utashinda na utaiona furaha yako. Usitie shaka.
Kama moyoni mwangu baby boo, umeziteka hisia zangu. Ah, usiwe kama chuma ulete, ukipata unitoke, ukikosa unicheke, hata wanipige mateke, nifunike na useme I love you, I want you, mi amor, mi amor, mi amor, mi amor. Walai unaniteka akili, umeniweza na hisi niko jela, niko jela. Ulivyobeba mtoto mashallah kwa hilo dera, nashanga mbona navyokupenda sana, najona shanga mbona navyokupenda mama. Ulivyo simple shavuni hizo dimpo, kashanimaliza toto la kidiko, mwanzo hilo jicho hicho kiuno, akizungusha nishafika mwisho. Nampenda mpenda msichana mmoja, nampenda mpenda mdada mmoja, ah, silali, ah, silali, pia namwotaga, nashanga mbona navyokupenda sana, najona shanga mbona navyokupenda mama. Ulivyo simple shavuni hizo dimpo, kashanimaliza toto la kidiko, mwanzo hilo jicho hicho kiuno, akizungusha nishafika mwisho.
Haya, mimi nishafika.
Yule mwanamke nilikuambia tulitengana na wala si kuachana. Alafu nampenda sana. Na nikwambie kitu kimoja. Jeraha zito la moyo si kupigwa wala kuachwa, bali ni kufosi kukaa mbali na yule unayempenda wakati akili yako bado inazunguka kwa upendo wake.
Saidi, unataka kumaanisha bado yule mwanamke mnapendana? Ama mimi ndo sielewi vile?
Kimya. Mwanzo usimuite mwanamke, bali muite mwanamke wa Said, lulu wa moyo wangu. Na jinsi ninavyompenda, sidhani kama kunaye anayeweza chukua nafasi yake.
Nilidhani nimeokota dhahabu kwenye tope, kumbe muda huu wote bado ulikuwa unanichezea tu. Mbona ukanifanya chombo cha starehe? Kama ulijua hisia zako ziko kwa mtu mwingine, ni bora ungeniambia tu.
Potezea.
Mshukuru sana Mungu hatuioni mioyo ya wanadamu, kwa maana tungelikuwa tunaiona hata salamu asingepeana. Asante.
Ni nini hiki? Je, nimeanza kupenda tena?
No, hapana, staki, siwezi.
Kwa nini nimeanza kujihisi nilivyokuwa najihisi nikiwa na marehemu mpenzi wangu?
Fan, wewe ni rafiki tu mzuri na kamwe hatuwezi kuwa wapenzi.
Na kwanza, kwa nini nifikirie Harriet hivyo?
Wanitesa Bafan, nikisema nikufutilie mbali kwenye duara langu la mapenzi, inaniumiza mwenyewe.
Nimekaa miaka 3 sasa tangu kifo cha lulu wangu Maria. Nilikuwa sawa tu, lakini kwa nini sahihi?
Je, nikuamini Bafan? Je, nikupe moyo wangu? Naogopa sana.
Ee Mwenyezi Mungu, kwa nini uliomba mapenzi?
Tosha, tosha, sitasema mapenzi basi, maana niliumbwa na moyo, moyo wenye matarajio na kupenda pia, ila nimeachia nafsi kufanya chaguo, na nafsi imekuchagua wewe. Nakupenda sana Bafan.
Nisamehe sana mpenzi wangu Maria, hata kama tulipendana, lakini sasa haupo na nahitaji kupenda tena. Harriet, nakupenda sana, wewe ni wa kipekee.
Nakupenda Bafan.
Ni vigumu sana kujifanya unampenda mtu wakati haumpendi, na ni vigumu sana kujifanya haumpendi mtu ilhali unampenda. Kwa kweli, hisia zangu haziwezi kufichika tena.
Nakupenda sana.
Asante.
Kwa nini asante?
Shavin, nahofia sana malezi ya mtoto wangu. Kumbuka wewe sio baba halisi wa mtoto.
Ikifikia hatua mpaka mimi kukupenda, ilhali natambua kuwa una ujauzito wa mwanaume mwingine, basi hilo halifai kukupa wasiwasi kabisa.
Nakupenda sana Shavin. Mola akulindie uhai wako, nizidi kukuona kwa muda mrefu.
Nakupenda pia. Ahadi yangu kwako, haijalishi tunagombana mara ngapi, haijalishi mimi ni nani katika akili yako, nitakupenda zaidi kuliko yoyote yule, na pia naahidi kukupenda kila dakika. Nitatimiza ahadi yangu na sitakata tamaa juu ya upendo wetu.
Harriet, umenithibitishia makosa kuwa urafiki na ukaribu sio swala la muda mrefu, kwani kwa hiki kipindi kifupi ambacho tumejuana, nimejihisi kukuzoea sana. Hivyo basi, leo nimekuletea zawadi kwa ajili yako na kwa ajili ya kuendelea kudumisha urafiki wetu.
Mbona haya yote? Na mimi ni mtu tu, na hata tujajuana kwa muda mrefu.
Unajua nini? Sijazaliwa na wewe. Alafu isitoshe mimi mwenyewe najiuliza mbona nafanya hayo yote kwa ajili yako. Lakini ni sawa, maana kila siku katika maisha ni kama darasa na kila tatizo unalopitia ni kama funzo.
Hakuna barabara isiyokosa milima. Siamini kama leo hii natoa chozi ya furaha.
Okay, tosha sasa. Naomba ufunge macho nikupe zawadi.
Una hakika umefunga kweli?
Nimefunga.
Mbona kama unaangalia? Okay, sawa. Nitahesabu moja mpaka tatu. Sawa? Okay. Moja, mbili, tatu. Surprise!
Ya kwangu mimi?
Yeah.
Nahisi kama moyoni mwangu, baby boo, umeziteka hisia zangu.
Nimenunua kwa ajili yako hii.
Ah, usiwe kama chuma ulete ukipata
Nashukuru sana. Umekuwa rafiki wa maana sana kwa maisha yangu.
Sina la kusema. Ila tazama katika macho yangu. Utaona siri kubwa niliyokubebea. Natamani kila sekunde niwe kando yako.
I want you.
Bafani, nakupenda sana, nakupenda sana.
Naam. Nakupenda pia. Nimetokea kukupenda sana. Harriet, that's Maria. Harriet, that's Maria.
Ina maana yule ndo Maria? Si uliniambia alifariki?
Hey. I was told you are dead. So you faked everything.
Hey, hey, get away from me, you loser. I don't talk to junks.
Nilienga ndoto kwa mikono yangu, nikakuamini bila mashaka, nilikupa moyo ukaniweka kivuli cha macho.
Nauma sana. So you're calling me a loser and a junk. Mbona uliamua kufanya hayo yote Maria?
Nilikaa nikiomba uone thamani ya mapenzi
I was tired with your pathetic and disgusting poor life. I wanted to get rid of you, but how could it be possible?
lakini ukachagua njia
Ningejua tu kokote ungenitafuta, but I had to take something huge.
ukaniacha na maswali.
No. No. No, Maria.
Bafani,
Naam, mpenzi wangu.
usisononeke sana. You are lowering your status, remember. Heshimu mjinga, epuka lawama.
Nilidhani nitakuwa wa mwisho, lakini nilikuwa wa kwanza kuumia.
Hey, hey, you lose. Hey, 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 get away from me, you loser. I don't.
Hey, hey, hey.
Three. Nini kwa jicho? Jicho, enda, enda.
Wallahi sitaki mwingine,
Na mimi sitaki mwingine.
Hata nikienda wapi niwe, mawazoni mwangu na nini we,